Ni matumaini yangu uko mzima kabisa wewe ambaye unatazama Bona TV, lakini wakati huu ni sekeseke za kimichezo, nami Beki mshambuliaji ndiye ambaye nakuletea sekeseke hizi za kimichezo, na bila kupoteza wakati kuelekea Simba Day ya tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka ukiwa ni 2021. Wapenzi, mashabiki pamoja na wanachama wamekuwa na tashtiti kubwa sana ya kufahamu ni timu gani ambayo Simba watacheza nayo katika kilele hicho cha Simba Day ya tarehe 19. Lakini jambo jema na jambo zuri ni kwamba Simba tayari wameshaweka wazi timu ambayo watacheza nayo ni TP Mazembe kutoka kule Kongo. Tukizungumzia TP Mazembe tunazungumzia klabu bingwa kule, tunazungumzia klabu ambayo ni kubwa kule DR Congo. Wameshashiriki michuano ya klabu bingwa, lakini pia walishawahi kushinda michuano hiyo ya klabu bingwa. Kwa hiyo wewe shabiki, wewe mwanachama, ni vyema kabisa ukajipatia tiketi yako, na Platinum ni 200,000, lakini pia VIP A ni 30,000, VIP B na VIP C ni shilingi 20,000. Tutoke huko twende tukaitazamie timu yetu ya taifa, Taifa Stars, ambayo siku ya leo tarehe 7 mwezi wa 9 inakwenda kuingia katika kibarua kizito kukabiliana na Madagascar. Tunaye Simon Msuva pamoja na kapteni Ali Mbwana Ali Samatta wameweza kuzungumza mengi kabisa. Matarajio yao ni yapi katika mchezo huo?
Kama wachezaji tuko tayari, na tunachokiomba Watanzania watuombee. Naamini kwa uwezo wa Mungu sote tutaamka salama na tutafanya vizuri, kwa sababu tuko nyumbani, tuko kwenye uwanja wetu, tuna kila sababu ya kufanya vizuri katika mchezo wetu wa kesho. Inshallah kwa uwezo wa Mungu tutafanya vizuri. Sijui kwa upande wa kapteni hapa.
No doubt, mimi na uhakika kesho tutafanya vizuri. Najua Watanzania kwa sheria za CAF pamoja na mambo ya corona hawataruhusiwa kufika uwanjani, lakini sisi tuta imagine kama vile tuko nao pamoja na tutajituma kwa kiasi cha mwisho kabisa kwamba tunashinda mchezo wa kesho, kwa sababu tunatambua umuhimu wa mchezo wa kesho.
Ikumbukwe katika kundi J ambapo Tanzania tupo, anaongoza Benin akiwa na pointi zake 4 baada ya mchezo wa jana kuweza kusuluhu dhidi ya DR Congo, lakini nafasi ya pili inashikiliwa na DR Congo akiwa na pointi 2 baada na yeye kutoka sare ya kufungana goli 1-1 na Tanzania. Nafasi ya tatu tunashika Tanzania tukiwa na pointi 1. Nafasi ya nne inashikwa na Madagascar akiwa na pointi 0. Leo tutachukua pointi ngapi? Yote macho pamoja na masikio tuweze kutazamia kule katika dimba la Benjamin William Mkapa. Bila kusahau Bona TV tutakuwa live kabisa tukuletea matangazo haya moja kwa moja. Katika kuendelea kuweka kikosi vizuri kwa ajili ya msimu ujao 2021 2022, KMC wakusanya mapato ya Kinondoni wamezidi kujiweka vizuri kwa kuendelea kutambulisha wachezaji ambao tayari wameshakwisha kuwasajili. Charles Ilanfya yeye atasalia katika kikosi cha KMC akiwa kwa mkopo wa mwaka mmoja. Lakini pia mchezaji mwingine ni Idi Kipangwile ambaye yeye yuko KMC kwa mkopo akitokea kule Azam FC. Na wachezaji wengine tayari tumeshakwisha kuwajua, Awesu Awesu, Shikalo, lakini pia Hassan Kesi, ambao wote kwa ujumla wamejiunga katika kikosi cha KMC wakusanya mapato wa Kinondoni. Kikosi cha biashara chenyewe tunafahamu kwamba kipo jijini Dar es Salaam wakiendelea kuweka kambi yao vizuri kabisa, na usiku wa kuamkia kesho saa 8 kamili za usiku watakuwa pale katika uwanja wa ndege, na saa 10 alfajiri wataelekea kule Djibouti kwa ajili ya michuano yao ya kombe la shirikisho. Tuwazidi kuwaombea kwa sababu ndo mara yao ya kwanza kwenda kushiriki michuano ya shirikisho. Kwa hiyo tuzidi kuwapa heri na kuwaombea ili wakapate kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Tukitoka huku kitaifa, twende tukatazamie kimataifa, Ulaya huko majuu, ambapo Cristiano Ronaldo ameweza kuvunja rekodi baada ya kutangazwa rasmi kwamba yeye ndiye atakuwa anavaa nambari 7 mgongoni. Mauzo yamekuwa mengi sana ya jezi hiyo. Cristiano Ronaldo, ikumbukwe, alitangazwa kujiunga na kikosi cha Manchester United na tayari kashakabidhiwa jezi nambari 7. Kilichobaki kwa mashabiki wa United ni kile ambacho wanatamani Cristiano Ronaldo aweze kuwaonyesha. Tamati ya sekeseke za kimichezo, nikwambie baadaye majira ya saa 10 kamili za jioni tutakuwa live kabisa tukuletea Mtanange wa Tanzania dhidi ya Madagascar. Mimi ni Becky mshambuliaji, lakini nyuma kamera alikuwa hapo Maestro Lens.